Tangu usiku wa Jumanne Januari tarehe 9 hadi Jumatano hii tarehe 10 Januari, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna furaha kubwa, vilio na maombolezo kwa wengine baada ya Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo maarufu Fatshi Béton kutangazwa rasmi kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeshinda wapinzani wake 20 katika uchaguzi wa Desemba 20 mwaka 2023. Masaa 24 baada ya mchujo wa ombi iliyotolewa kwenye mahakama ya kikatiba ya kutaka kutupilia mbali matokeo yaliyotangazwa na CENI, hatimaye mahakama hiyo imeidhinisha matokeo ya uchaguzi yaliyowasilishwa na tume huru ya uchaguzi nchini DRC ya kumtangaza Félix Tshisekedi kama mshindi. Tshisekedi ametangazwa mshindi aliyeibuka na sauti milioni 13,58,962 kama vile asilimia 73.47. Mahakama ya kikatiba yametaja kukubali kilichoelezwa na tume huru ya uchaguzi kwa kufuta uchaguzi katika miji ya Masimanimba na miji ya Yakoma. Mahakama Jumanne ilisema madai ya Theodore Ngoy wameyatupilia mbali kwa kutokuwa na ushahidi bayana wa kile alichodai kuhusu ushindi wa Félix Tshisekedi. Hata hivyo, mahakama yalimuomba Theodore kutambua kwamba uchaguzi wa wabunge hauhusiani kwa lolote na ule wa urais. Mahakama iliendelea kusema haiwezi kamwe kuvunja matokeo ya uchaguzi kwa kuwa sababu ya msingi ambayo ingewapelekea kufanya hivyo haipo. Theodore alikuwa mgombea aliyepata sauti 4,139 kama asilimia 0.02, wakati ambapo Félix Tshisekedi alikuwa na mamilioni ya sauti. Mahakama yameweka pembeni kilio cha mpinzani huyo wa Tshisekedi. Malalamiko ya mpinzani mwingine ambaye ni David Mpala, mahakama imesema hayana msingi wowote. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasemaje? Tuanzie mkoani Ituri. Hawa hapa wananchi wa Bunia.
Tunafurahi sana kukiti pale juu, aliongoza mzuri.
Mimi napenda président yetu Antoine Tshisekedi, Félix Tshisekedi.
Katika mji wa Uvira, kijana huyu afurahia kile kilichotangazwa na mahakama.
Kwa kweli nilisikia muro yangu kabisa, mimi napata furaha kwani ye Tshisekedi Tshilombo kiatokelezea kuwa président wetu wa hii nchi kabisa, ilionekana iko ase ilikuwa bwizi ile ilionekana kabisa ni yeye ndio anastahili hii kiti.
Kijana huyu ameieleza Channel Africa kwamba wakati wa kampeni Félix Tshisekedi alimtekenya kwa hotuba zake. Nini haswa?
Yenye ilinifurahikisha ni kupitiwa na maprojets zake zenye alisema atafanya mwa manda ya kwanza yenye ilipitikana, tuna kama projet mingi ya kufanya, batu alimuchukia sana ndio, ila mu mandat ya 5 ni kwanza mtu awezi pays mzima yetu ya DRC.
Hata hivyo, mvulana huyu wa Uvira ameongeza kwamba safari za Tshisekedi nje ya nchi katika mula wake wa kwanza zilileta matumaini. Nikamuuliza kivipi? Majibu yake ni kuchambua kwanza waliolahumu safari za Tshisekedi.
Alifanya mavoyage, batu akamchukia, au mavoyage ni nini? Eporta yeye mavoyage yake alienda na tafuta objectif ya mavoyage gisi atakiona gisi pays yake ajengewa mzuri, kutabia kuwa na amani ya nchi.
Tarafani Fizi, uko Fizi Center, raia hawa wanasema.
Tshisekedi Tshilombo ni président wetu aliyefaulu tena, kiongozi aliyetuongoza vizuri, kiongozi mwema, nampenda sana.
Kutangazwa rasmi kwa Mheshimiwa Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chaguliwa, ni rais anayependwa na watu, fanya vitu vikubwa sana hapa nchini DRC.
Huko mkoani Tanganyika na sehemu zingine ambazo mpinzani Moise Katumbi Chapwe alipiga fora, maoni yamekuwa mseto. Bi Jane mjini Kalemie, mawazo yake yalikuwa kwamba Moise Katumbi ndiye angeshinda uchaguzi huo.
Si mawazo yetu yote ilikuwa naenda kwa baba Moise Sanjo atapita. Sasa kia kushangaza, baba Antoine Félix Tshisekedi ndio mwenye anapita, ndio sie hatuna cha kusema, tunasema tu merci, Mungu aendelee kumjalia.
Dada huyu anaitwa Mary, ni mkahazi wa Kisebwe mjini Kalemie. Yeye anafurahia kutangazwa kwa Félix Tshisekedi.
Tulifurahi tu vile alipita, kwa ajili alikuwa président wa zamani na hapa anapita, tunafurahi tu, Mungu atusaidie.
Dada mwingine huyu wa Kisebwe alitamani kusikia Katumbi alitangazwa, ila baada ya uamuzi wa mahakama, binti huyu anasema.
Mi nilikuwa napenda Moise apite, lakini hata anapita ni sawa tu.
Mama huyu ni mchuhuzi. Upande wake ni kwamba miaka 5 ya kwanza ya utawala wa Félix Tshisekedi hakuona chochote alichokifanya.
Gisi banatangaza Tshisekedi comme président de la République, mimi sikufurahi, sikufurahi juu Tshisekedi tulifanya senka hii mumi sikuona hata kimaki kinafanyika.
Ya sa vile président mweko na souci ya nchi yake.
Mama mwingine mchuhuzi nimemkuta akinwa bia ya baridi akivaa t-shirt ya uso wa Félix Tshisekedi. Nilipomsogelea ameniambia kuwa
baba yetu ule ndiye tunampenda vile anapita, lakini manjia inaharibika, hakuna mwaya wa kupita manjia, njia iko mubaya kupita na shibe yetu tunachuluzaka, tunashindwa mwaya kupita wa kupita mbalabala. Vile ilishapita, tusaidie manjia.
Mwambikadi Maokoko ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi kwenye shule la msingi Amani Kipoka ndani ya mtaa wa Kataliko mjini Kalemi. Alipoona Channel Africa mtaani alinisogelea, alisogelea mic na kusema,
tulikuwa lipa mwaka jana, lakini huu mwaka tulipi tena, ndio tunafurahi sana hivi sisi hatulipi na tuendelee hivi bila kulipa.
Sango de Baba Upendo, yeye ni mwendesha pikipiki wa masafa marefu, upande wake ni
sisi banamconfirmer comme président wa république, siku yetu tunafurahikiwa, ila ashanje tu mwenendo yari gisi alienda mwi mandat ya kwanza, ashanje ashende tena mwile mwenendo, il faut ashanje ende mwenendo ingine mzuri.
Wachambuzi wa mambo wanasemaje? Byiringiro Robert amefuatilia sana namna vile uchaguzi ulivyoendeshwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu matangazo, upande wake ni
Tunashukuru kwa maswali ambayo umeuliza kufuatana na kutangazwa kwa Rais Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Ndiyo, naweza nikatakia rais aliyeshinda mshindi kuangalia namna gani ya kupatanisha Wakongomani ya mashariki ya Kongo ambao wamesumbwa na vita na mizozo, mafarakano. Angalie namna gani ya kuweza kuangalia makabila ya mashariki ya Kongo, kuyatuliza na kuyaketisha pamoja ili waweze kuketi kwa meza ya mazungumzo na kuangalia namna gani ya kuweza kusuluhisha mzozo ambao unapatikana kila wakati mashariki ya Kongo kama vile Kivu ya Kaskazini, na hata angalia namna gani ya kuwaketisha pamoja ili kupatikane mazungumzo na kusuluhisha mizozo. Kama vile ametangaza kwamba kipaumbele amekitia mbele ni kuangalia kukarabati mabarabara zilizoharibika, kukarabati mioyo ya watu ambayo imevunjika. Kuna watu angali wanakimbia mpaka hivi wakati kumetangazwa, nimeona katika Plaine de la Ruzizi watu wanaendelea kukimbia. Wale walioshindwa lazima waweze kuvumilia kushindwa na wataendelea kuwania tena.
Bwana Makolo John ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na za barani Afrika. Yeye ana mtazamo tofauti.
Sina mshangao sana kwa kuona kuchaguliwa kwa kupita kwa rais ambapo alikuwako tena. Ile ni kawaida ya Afrika. Sio kusema ya kwamba alibuka, kama ukichunguza, yani kabisa uchaguzi katika DRC hakukuwa na utaratibu. Ni mambo ya Afrika, hakukuwa na utaratibu, hiyo haiwezi kashangazi watu. Hiyo ni kawaida, rais wa Afrika hawezi akatumike siku za muhula mmoja, yani ni mihula miwili ama mitatu.
Tukisalia katika swala la matokeo ya uchaguzi ni kwamba Jumatano hii ya Januari 10, mawakili wa wagombea ubunge 82 waliofutwa na CENI wameifungulia mashtaka tume hiyo ya uchaguzi nchini DRC kwa madai kwamba kulikuwa na kuegamia upande mmoja. Wao hushutumu CENI kutokuwaadhibu wagombea waliokamatwa wakiwa na vibweta vya kompyuta wakipiga kura manyumbani mwao. Mawakili hao wahuzunika kuona wateja wao hawakusikilizwa hata nusu dakika kabla ya uamuzi uliotolewa. Baraza Kuu lililopokea malalamiko yao ladai kushughulikia swala hilo na kutoa majibu masaa 48 yajayo. Emechi Bangu, mratibu wa wakili hao, anasema CENI imefanya makosa makubwa na lazima itambue kwamba wao sio mahakama. Nikiripoti kutoka Kalemi, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetú TV.